Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin nabihi ummihi wa alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, karibuni tena. Leo nitakwenda kuwafundisheni kwa wale wataalamu ama waganga walikuwa wanafanya kazi zao vizuri, lakini wanaona mambo yao kidogo yamefungika. Sawa sawa, eh? Kazi walikuwa wanafanya vizuri, tuna maana hapa ndoto zao walikuwa wanaona vizuri, wateja alhamdulillah walikuwa wanawapata, lakini katika huku na kule ukashangaa kinyingi kimefungika, kazi kidogo zimedorora. Sasa nitakufundisheni njia ambayo ni nyepesi kabisa kuanza kujifungua. Sawa sawa, eh? Wale mizimu yako vipi utafanya ili wapate nguvu au nguvu zako zirudi, zile ndoto zirudi na mambo mengine. Lakini kisha wewe mwenyewe kama mwili wako utajitengenezaje? Alafu tutakwenda kuangalia lile eneo lako pale utalitengenezaje, kisha tutakwenda kugusia walau kinga kwa uchache. Lakini nikusika kama wewe ni mgeni kwa Nadua Online TV, basi usubscribe hapo, kulike, kushare pamoja na kucomment, utakuwa mwanafamilia mkubwa sana. Kwanza, kweli ulikuwa mtaalamu na kama unasema maruhani au nini unao kweli, lakini unashangaa tu ghafla bin ghairi asbabi, unashangaa wewe hauna kile ambacho ulichokuwa nacho mwanzo. Kwanza hapo unatakiwa utambue umefungwa na nyota zako aidha zimechukuliwa ama zimezimwa au wengine tu umetiliwa manuksi na mambo mengine. Jambo la kwanza, hakikisha kwanza unajichuma mwili mzima. Ukishajichuma, yani tunamaanisha hapo umetoa kucha zako, umechukua nywele sijui za wapi, umechukua nyuzi sijui nini, hawa hapo kila kitu umeshajitengeneza, umeshajichukua. Kisha wewe tafuta nazi yako, weke pale, tia ni weka kwenye nazi. Kama waweza kusoma basi soma sura nzuri ya kusoma, walau soma Suratul Fatiha mara 41 kama waweza. Uwezi, nenda tu mpaka katika mto Mbedodo usiku, tia nia ukiwa na hisia zako, unasema wewe mti, kwa mfano umefika hapa unasema wewe mti, mti wa mizimu, wewe ni mti wa kumaliza mambo, wewe ni mti unasifika, mti wewe unakubalika, wewe ni mti ambao wewe ni mti mkubwa. Sasa mimi leo nimekuja hapa, sijui nilifungwa mashariki wala magharibi, au na mwanamke au na mwanaume. Sasa leo nataka nivunje inazi, nifungue kila aina ya vifungo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliumba mbingu na ardhi na aliumba kila kiumbe kilichokuwa katika ulimwengu. Utavunja pale. Ukishavunja, ujue hapo umeshajifungua katika haya maisha ya kawaida, bado unatakiwa ujifungue kwenye maisha ya kiroho. Sasa hizi njia wengi wao wanaficha. Miongoni mwa njia kubwa kabisa kujifungua kwenye maisha ya kiroho ni kuchukua miti hii ambayo nakuzungumzia, mti wa mkaratusi, mti wa kifumbasi, yani majani yale ya kifumbasi, unachukua kile chote unang'oa kuanzia mizizi mpaka majani utakuwa nayo. Alafu kutoka hapo unachukua tena mti wa kuchukua mti wa karatusi, mti wa kifumbasi, unaenda kwenye mtopetope wa porini, unachuma majani yake. Kisha unarudi unaenda kwenye njia panda, unachukua mchanga kidogo. Sasa sawa, unakuja kunatafuta unga mmoja unaitwa mjogaimba, unaweka kidogo mule, kama ukipata muingi au mjogaimba au mlangamia, yote sawa, miti yote hii inaingia hapo, unaweka pale kidogo. Ukishachukua dawa hii utakuwa unajichemshia wewe mwenyewe nyungu. Asubuhi unachemsha, kabla jua halijachomoza unaumalia au unajifukiza ile, unachemsha, unainamia, unachukua nguo unajifunika, unafunulia pale. Usiku hivyo hivyo kabla hujalala nao unachukua tena hivyo hivyo, unachemsha, unachukua nguo kubwa unajiinamia kwa muda wa siku 7. Dawa hii ndiyo unatakiwa uitengeneze au unatakiwa uitumie. Hapo umejifungua njia ya kiroho, haujaogea nguvu majini, hujajifungua nyota wala hujajifungua kazi. Natakiwa unielewe. Ukishajifanyia hii dawa, chukua sasa ule mti wa majani yale majani ya nani kidogo. Baada ya siku 7 sasa unachukua majani ya ule mkaratusi kidogo, kisha unachukua na majani ya kivumbasi, unachanganya kwa pamoja, unatengeneza kitu kama mfano wa sigara. Alafu mle ndani yake ukipata unga wa mdokteri unaweza ukaweka, Ukikosa unachukua huo unga wa mjogaimba kama wewe mtu wa pwani. Ukikosa mjogaimba basi wewe unachukua unga mlangamia. Huo ni mti ambao una share sehemu zote unakuwepo. Ukishaweka pale unasokota kitu fulani hivi usiku watu wamelala kuanzia saa 5 5 huko mbele, unakaa sehemu ya utulivu, unauvuta hivi. Ukivuta utaona wewe mwenyewe maajabu, mwili wako unaanza kuwa na moto, mwili unachangamka hivi kidogo. Ile kitu inavuta hisia, inarudisha ndoto, inaongeza nguvu kwa wale majini. Hata kama majini wako alikuwa haoni kitu, hawazi, sijui amesahau dawa na vitu vingine, mambo yatakwenda kuwa mazuri. So sawa, eh? Ukitengeneza hii dawa, mambo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yatakwenda kuwa mazuri. Sasa baada ya tukio hilo, unatakiwa urudi sasa, utajitengenezeaje nyungu au utajitengeneze dawa ya kusafisha nyota zako, kusafisha sasa ule uganga wako ni maisha ya kawaida, ili kama wateja wako warudi na mambo mengine yaani tukuja kuelekezana katika kipande hiki cha pili. Tunaogopa kufanya kipindi kikawa kirefu sana. So sawa, eh? Kwa hiyo kusii kama hujasubscribe hapo, subscribe, like pamoja na kucomment insha Allah taala. Mimi ni Mwalimu Rubuka, na usikose vitabu vyangu kwa 20,000. Sasa hivi unapata kitabu kimoja au 100,000 na vitabu unapata vitabu 8 au 10, laki na ishirini wala vitabu 12. Hivi tunavyozungumza hapa, miongoni vipo tumezungumza katika kitabu kinaitwa Jiko la Uganga, lakini vile vile tukuja kuona tena katika kitabu kingine inaitwa Ulimwengu wa Uganga. Kuna mambo mengine mengi zaidi insha Allah taala, tutakwenda kujifundisha pale. Mimi nikutakieni masomo mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.